Nikuombe tena usiache kusubscribe YouTube channel yetu kama Edna Sunga TV. Bonyeza maneno yameandika subscribe, alama ya kengele pale, utakuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo tutakuwa tumekupandishia kupitia YouTube yetu. Lakini bado unaweza ukatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, YouTube, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Edna Sunga Connection. This time, madam, kwako.
Okay, tuendelee. Asante sana Elki kwa kunipa hii nafasi. Twende moja kwa moja bila kupoteza muda. Hamadi, karibu. Karibu. Habari yako baba? Za masiku. Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, tumefurahi tena kukuona katika Edna Sunga Connection siku ya leo. Na mke wako ulisema alikuwa anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Rose.
Anaitwa Rose.
Yeah.
Umejaribu jaribu kumcheki hapo nyuma?
Nimejaribu kumcheki lakini bado mambo magumu sana.
Bado.
Hajataka kunielewa.
Hajataka kukuelewa kabisa.
Yeah.
Okay. Rose, unaweza kusogea mbele tafadhali? Karibu on stage, karibu on stage. Karibu sana mama. Maiki tafadhali jamani. Upande huu mwe mnanikumbuka pia mkiona wageni wangu. Karibu mama.
Asante.
Habari yako?
Salama. Zaweda Edna.
Nzuri. Rose. Unamjua huyu rafiki yangu?
Namjua.
Yeah.
Ni mume wangu, aliyekuwa mume wangu.
Yeye kwa mume wako.
Ya, sasa hivi niko single mother.
Lakini bado yupo.
Kwa sasa hivi simuhitaji wala sitaki kumuona. Yaani nimekuja kwa sababu yako tu Da Edna, umeniita hapa, lakini bila hivyo mimi nisingekuja na wala sihitaji kumuona katika maisha yangu tena. Ameninyanyasa sana.
Usilie rafiki yangu. Usilie.
Amenipa mazingira magumu niishi na mwanangu.
Alikuwa amhudumia mtoto pia?
Hajamhudumia mtoto toka nitoke kwake. Ni mwanamume mwenye masimango, vipigo.
Oh, ndio.
Ameniadhirisha sana, ameninyanyasa sana. Yaani sitaki kurudi huko nyuma.
Ndio. Lakini anasema amebadilika.
Kwa sasa simtaki na wala sihitaji mahusiano naye. Mwanangu najua mwenyewe navyofight. Namshukuru Mungu, maisha yangu mazuri tofauti na nilivyokuwa naye.
Yeah.
Manyanyaso yalikuwa mengi sana kwangu na mtoto wangu.
Ndio.
Imefikia stage ananipiga mbele za watu, ananivua nguo, ananizalilisha. Si mwanamume sahihi kwangu.
Yeah.
Na sihitaji tena mwanamume kwa sasa hivi mpaka pale nitapojua mwanangu nasimama naye vipi. Mimi ni mwanamke shujaa.
Okay.
Nimepambana sana kuhusu mwanangu mpaka sasa hivi nasimama.
Ndio. Ndio.
Alafu yeye anarudi tu, anataka arudi kwangu. Never, siwezi, yani siwezi Dad, siwezi.
Unajua ni bora mtu aliyejua kosa lake, ni bora mtu ambaye amejua kosa lake akaamua kurudi.
Najua Daid, na wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke.
Najua.
Nimenyanyaswa sana.
Tunapitia hayo, tunapitia tu hatusemi, lakini tunayapitia.
Nimevumilia sana. Yaani mpaka nasimama sasa hivi.
Ndio.
Sihitaji tena, yani sitaki.
Amani. Ongea na mke wako huko.
Mke wangu, samahani sana. Najua nimekukosea mke wangu, ila tafadhali naomba unisamehe. Mimi ni binadamu, nimeumbwa na mapungufu yangu.
Msikilize mmeo.
Naomba unisamehe mke wangu. Nakupenda sana.
Msikilize mmeo jamani, hapa katikati.
Nimekosa, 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 nakiri nimekosa. Nisamehe sana mke wangu. Nakupenda. Mami, Naomba unisamehe yale yote ambayo yametokea. Yasahau mke wangu, nimebadilika. Nimejifunza kupitia makosa niliyokosa. Naomba unisamehe sana Rose.
Msamehe mume wako.
Sio yule Hamadi wa mwanzo ambaye unamfahamu. Nimerudi Hamadi mpya. Nitakupenda kwa dhati. Tafadhali, nahitaji urudi nyumbani tulee mtoto pamoja.
Daidna, wanaume wana maneno mengi sana, alafu mazuri sana.
Yeah. Ndio.
Hamadi abadiliki, namjua abadiliki, hawezi kubadilika kawaida.
Sio yule. Lakini unajua nini? Kitendo cha kusema mwanaume anakuja public, ile public, unajua wanaume wajeuri eh? Na mwanaume anapokamatwa na mwanamke ndio maana mwingine anatangaza ndoa za nani, kwamba yani sasa hapo ndo mwisho. Sasa kama mtu ameweza kuja mpaka kwenye media, si umenielewa? Yuko radhi watu wote wajue, kama walikuwa watu wengine ambao walikuwa wanasababisha wewe kusumbuliwa, wajue kwamba yeye moyo wake upo kwa mke wake na anakuhitaji. Haya mambo yanatokea, yanatokea. Msamehe, mwanze upya, muyamalize.
Naomba unisamehe mke wangu, nipo chini ya miguu yako.
Msamehe mume wako.
Please, nahitaji msamaha wako.
Unakuja kuomba msamaha wakati nimesha fight na mwanangu kwa sasa hivi.
Hapana Rose, nimejifunza mke wangu, nimejifunza. Na hapa ninavyokuambia, nahitaji urudi nyumbani. Nakupenda Rose.
Ah, ili goti linanitisha huku.
Naomba unisamehe mke wangu.
Msamehe mume wako. Msamehe mume wako. Malizeni. Malizeni mama eh. Mambo yanatokea, hakuna aliye mkamilifu. Fanya kuyamaliza. Nenda kwa mke wako bwana Peter, yani mimi hapa siko comfortable kabisa.
Nakuomba
Daedna,
Love please.
Rose.
naweka ushahidi kwako.
Naomba unisamehe Rose.
Ndio, ndio.
Naomba unisamehe Rose.
Naomba aseme mbele yako, ani promise haitotokea tena, na kama ikitokea tena hatoniona mimi na mtoto wake tena katika maisha haya. Nitahama sehemu yoyote, nitaenda kukaa na mtoto wangu.
Unamsikia mke wako
Haiwezi kutokea. Naahidi mbele yako dada Edna, siwezi kumtendea mabaya mke wangu tena.
yeah.
Na leo nakili, napiga goti hili mbele yako, kuhapa mbele ya Mungu na kupenda Rose. Nisamehe.